To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
And God showed them mpaka wakaenda wakaona Yesu. Mungu hakuwaua. Mbona wewe unafanya we, nani amekupea mamlaka to judge people? Nani? Na Mungu alikubali. Can you remember the,
Pastor, nimejaji mtu kweli?
Mbona unakazia huyo daktari ambaye amesema, unajua Mungu anaweza tumia any person, hata nyoka. Nani amekwambia nyoka is an enemy to God? Nani amekwambia nyoka is not an enemy to God? The snake is not an enemy to God. Nyoka ni adui yetu, si adui ya Mungu. By the way, unajua hata nyoka hakumwambia shetani, "Shetani, mimi ndio ingia ndani yangu uende udanganye binadamu." Mbona in the same Bible inasema wanajua ya kwamba you must be as intelligent as a snake and you must be humble as a dove. Mbona Mungu anataka tukue na akili ya nyoka? Najua nyoka is very intelligent. Mbona Mungu anataka tukue kama nyoka?
Mungu amesema we have to be
Intelligent.
Intelligent as snake.
A snake.
Ati God, Mungu amesema hivyo, ni Google.
Google. Sitaki niseme. Google.
Let me check.
Ne.
Jua ni poa, unajua ChatGPT ilikuja. God said
Be intelligent like a snake. Which verse? Sitaki hata kusema. Atasema hiyo Biblia yangu nime nini.
Na vile naiuanga.
Wacha Wacha tu anatafuta.
Bible verse gani?
Yes, nimeuliza hivyo. Yes, you are referring to Matthew 10:16.
Soma.
Where Jesus says, "Be as shrewd as snake and as innocent as doves."
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Biblia yako. Imesema ama haijasema?
The meaning is that Christians should be wise, alert and careful.
Yes. Are you getting that?
While still remaining honest and peaceful.
And even by the curse ambayo snake alipata, mimi mbele yangu naona God will forgive the snake because the shetani aliona the most intelligent animal by that time alikuwa only snake. Unanipata? So aliona nikitumia snake nitatoboa.
Ni ukweli.
Unaona? So the snake is not an enemy to our God. Hapana. Snake is not an enemy to the Lord. It's only Mungu alikasirika. Sio, and remember not only snake ndiye anaumia. Sasa mbona ng'ombe anakufa? Yani everything was in a mess. Snake lazima apate laana. Si ng'ombe anakufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Ni ukweli.
So
Bado snake ndo serpent kwa Bible ama snake ni totally different?
Sasa that's another name of calling the Satan, the serpent.
Okay.
Yes. Are you getting that?
Yes.
Yeah. So what am I trying to say that God can give you anything you think is wrong to help your life. Unaona? Mimi nikiona msherati naweza mmaliza, lakini kuna siku mtu msherati ndiye alimuokoa Yeriko. Unaona Yeriko, wakati Yeriko walikuwa wanaenda kumaliza, unajua wenye Joshua alituma waende wafanye survey, unajua walijificha kwa nyumba ya msherati mpaka au wamesema na siku tutakuja muhakikishe muite all your relatives, kwa sababu hii boma tutabomoa. Unaona? So the eyes ambaye Mungu anatumia very different with ya human being.
With our eyes.
Ndio maana mi nasema ukiona mtu anafanya usherati wachana na yeye, bora tu wewe usifanye. Unajua that is not the point, but allow me just to expand so that people can understand.
Kuna siku tulikuwa na nimesema hii mara mingi, tulikuwa Kisumu, tumepata msichana ka black beauty, 18 year old, usiku saa 8 tukiwa kazi ya stima, na huyo msichana analia, nimepata akiongea na tulikuwa standby, anasema afadhali nyinyi mko na dust coat ya stima. Mimi mama yangu alikufa nikiwa sijui class 6, class 6. Alikufa akizaa, na anti wangu mwenye alinileta hapa Kisumu ananipiga, ananisumbua. So nikapata msichana mwingine akaniambia, enda udanganye anti wako umepata kazi ya hoteli so that ufanye kazi ya usherati. Na anasema akilia, anasema na hiyo pesa ndio nalipia ndugu yangu. Mimi niliacha shule in class 6, lakini ndugu yangu atafika form 4. You get that?
I get.
Bora tu we usifanye usherati, lakini ukiona mtu anakunywa pombe, kuna wengine wamebeba mzigo ambaye sio yao. Ukiona mtu amelala ukiona mtu ni mwendazimu, usichukue advantage yoyote. Mimi ule mwendazimu napenda. We need to be much careful like a snake. Kuna wengine wanateseka but that is not their class. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yes. So kama tumerudi upande wa daktari.
Yes.
Mungu, yes.
Pastor, Unaongelea Dr. Baraka?
Yes. Yes.
Nimemdharau?
Umemdharau.
Kiaje?
Senior Dave, ujue in this world we must have everything. We must have everything. Lazima tukue na kila kitu. Nenda ikao unaweza ona ni yeye ni mbaya, lakini yeye pia lazima kuwe. Unaona? Unajua wewe unaweza, unajua mimi, mtu kama mimi, okay, let me say, Baraka, Daktari Baraka, yeye amepewa nafasi au anaweza rusha kitu na uwashwe. Mimi kama mtumishi, we are not allowed. Sisi kazi yetu ni kuombea watu msamaha. Mtu anakugonga nyundo lakini msamaha. Unanipata? Mtu kama Daudi in the Bible, yeye lazima uwe. Na unaona Mungu anasema kwa sababu umeua sana, mkono yako imejaa damu, you will not do 1 2 3. Lakini bado Mungu anasema roho yake ni kama ya Daudi.
Ya Daudi.
Kwa hivyo peanga watu heshima. Hiyo heshima ndio ilifanya wewe ulitoboa, lakini ule Charles alifeli. Na mambo ni mbaya sana. Na bado huyo bado ataendelea kukusaidia hata mbele. Kwa sababu hata mbele bado uko na kazi mingi sana ambayo inafaa ufanye. Na hata kabla hujafanya hizo kazi, inafaa kuna dhabihu ambayo unafaa utoe. Hujatoa? You are just like unadharau mtu ambaye mbona Mungu hakumaliza wale inaitwa the wise men ambaye walienda kuona Yesu. Mbona?
Pastor, let me tell you one thing, eh?
Yes.
Si ati siwezi taka kutoa hiyo dhabihu. Lakini ni kwa sababu imefika pahali penye mimi sina kitu. Mimi saa hii ile pesa napata, unapata ndio nakula, ndio nalipa nyumba kama hii. So unapata hata ile ya saving mimi sina. Na pia nilikuja nikaona nikijaribu kulilia mafans wanakusaidia, mwishowe wanakupeleka kotini. Kama sasa niko na kesi ambayo naingojea, nimepelekwa kotini kwa sababu ya kuambia watu wanisupport.
Ndio maana Mungu pia alikuja na hii ujumbe.
Mimi najiuliza kama kuambia mtu anisupport maybe tuweze kumtolea Mungu dhabihu ni makosa. Mimi nikasema wacha Mungu atanipigania. I have tried na mimi mpaka nikakuwa na uoga ya kuja kuambia watu wanisupport, kwa sababu wanakupa leo, wanakusaidia, then kesho wanakuletea burden. Zile burden zenye zingine hata unapata ni ngumu kwangu. Unaona? So saa hii hata kuna ile maybe unaweza jipata unashindwa utafanya nini.
Na unajua
Kwa sababu mafans nitakuja niwalilie hapa, then waungane, waform groups za kuniongelea mabaya wakinitusi, na mimi niliwaambia tu wanisupport. Kuna haja gani basi?
Na nikuulize senior, unajua kila mtu amepata pesa, lakini njia ambayo umepata nao baraka yako will be encountered na problem ambayo umepitia. You know, we always say success, tunaweza sema umetoboa baada ya kupitia majaribu.
Unajua kama mafans wanaweza toa toa, that is not success. Success ile wakati umepata kitu the way you are saying. Lazima upitie, wengine wanakugonga nyundo, ukitoboa, that is the success. So mi naona kuna watu ambaye bado wako upande wako. Kuna watu hata ukiacha, hata ukiwaomba tu chai, hata ukiwa mgonjwa, ukiwa mgonjwa mpaka wameona umelala, they will never. So you must know that there are people like that. Na pia the same same people au ndio wanaweza enda kuongea na hata marafiki zako kufunga wasikupea. So watu kama hao wako. Hujawahi ona mtu anasema sikujua mimi nilisikia tu akisema. Kuna watu ambaye they don't want to see you walking. In fact waone umezikwa mpaka wamekanyaga, ndio wanasema, na hata bado wanaongea vibaya na umeshakufa. So kuna watu kama hawa. So we cannot obey their wants. Sisi tuendelee mbele. Fanya hivi na ufanye hivi. Usiangalie kando wala kando. Wewe itisha. Wewe itisha. Si hata sisi kwa kanisa wamesema nini? Wamesema sisi
Wanaweza nipea. Wanaweza ni support.
Mapema sana. Mapema sana. Si hata kwa kanisa wamekuja wamesema sadaka ni ya nini, tunafanyia nini, tunafanya hivi. Na kwa kanisa. Na huyo wakati amepata shida, yeye ndio wa kwanza anasema toa, si ulipata pesa fulani. Kwa hivyo everywhere. Si Ruto watu wanapiga Ruto. Si anaendelea. Hivyo tu.
Akitoka pale wataanza
Tena unajua hata watu waseme nini? Ruto is their president.
Wataanza kuregret pale wakisema we wish we knew.
We wish we knew.
Walipiga Uhuru pia.
Na Uhuru na Kibaki. Sasa hizi watu wanasema na Moi, mpaka watu wanasema si Moi alitupea maziwa, nani hakupewa? Sasa ni Ruto. Mwingine mwenye ataingia ndani ya Ruto ndio atakuwa tena atachapa watu na waya. Afadhali Ruto anachapa watu na ngozi. Waya akichapa hivi akirusha hivi anaacha damu ikitoka. Kwa hivyo sasa hii wa lazima waseme hivyo. But mimi nataka kukwambia tafuta siku we weka. Wenye wameongea wacha waongee. Wacha waongee. Wenye wanakupeleka koti, we enda kotini, we ongea. Nini hawajafanya? Kila mahali uende wapi? Uende wapi? Si Ezekiel Mombasa aliwekewa, ameua watu. Si anaendelea mpaka wakafunga account. Hiyo hiyo in this world iko hivyo. In this world iko hivyo. Sasa hii watu wanani wanapenda Trump? Ni mbaya mbaya. Wakati ule alikuwa mbaya mbaya. So sisi tuendelee. Usiangalie kando. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema bado uko na kazi mingi. Naheshimu huyu ndugu. Na inafaa hata tujaribu tumtafute. Kwa sababu sahii ni yeye ndio bado yani uko kwa mkono wake. Lazima muheshimu.
Unajua Pastor, let me tell you one thing. Kusema ukweli mimi hakuna pahali nimedharau Dr. Baraka kwa sababu it happened like this. Pastor.
Na wachanga sira. Hii hasira. Hii hasira wachanga. Kama unataka hasira, wacha hii kazi, enda utafute kazi ya jeshi. Wachanga hasira. Kwa sababu huwezi taka vitu ifanyike venye unataka.
Nataka.
Hii kazi, unajua sasa hivi venye tunaongea, unajua kuna kazi mingi na kungoja Mombasa. Lazima na hao watoto wanakungoja na bado wako hai, around 48 children wanakungoja. Ndugu yetu Jomba anakungoja. Na siwezi sema hivyo, si hata mimi umeniweka nje. So hii hasira yako toa. Ukikasirika na huyu, unakasirika hata na huyu. Lazima uache. Kwa hivyo sahii bado na wacha nikwambie, ni wakati wacha watu, wacha Mungu atumie huyo daktari. Wengine wakule kiboko. Wacha watu wajikune. Sisi walikuwa nasema nini kwetu? Wacha watu wajikune. Wacha wachawi wajikune, nini? Wenye wanasumbua wajikune. Wenye wanasumbua wacha wajikune.
So huyu doctor ni mtu ambaye ako na hiyo uwezo.
Hakuna kitu yoyote hii duniani Ambaye shetani anatoa. Kila kitu ambayo inafanyika kwa hii dunia, it is in the hand of God. Unajua vitu ni mingi sana, ni ile huwezi elewa. Kuna zingine tunaachia Mungu, sababu unapata mtu ni mgonjwa, ameenda kwa madaktari amepona. Yani mpaka mi nasemanga I will do my line, sitaingia line ya mwingine. Hujawahi ona mtu anakuambia huyu mtoto wangu alikuwa hivi, mimi nimepona kwa fulani, unaongea tena? Tuachie Mungu kazi yake, wewe run kazi yako. I don't know whether you're getting me.
I'm getting it.
Wacha tu kila mtu akimbie line yake. Wacha kila mtu akimbie na line yake. Bora tu whatever you are doing, hakikisha ina sifu jina la Mungu. Kwa sababu mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi mengi sana. Wakati wewe unaona Senior Dave ni mbaya, mbele ya Mungu ako mzuri. So we need not to judge any person. Wewe unasema Catholic ni mbaya. Na mtu kuna wafadha, kuna dada mwingine niliona akasema, hao Catholic fathers waliniombea mpaka mtoto wangu alipona hapo. Mimi nimesema jina la Mungu. Na mwingine, Catholic ni ya mashetani, sijui Ezekiel ni mashetani, Ang'ang'a ni mashetani. So unachoka. Tuachie Mungu afanye kazi yake.
Watu wamekuwa Mungu.
Kila mtu anajaji. Sikata siku ile si wewe uliniita mimi ni Illuminati na ile nguo ya red. Wewe si uliniita? Si wewe uliniita? Na singefanya chochote. Mi sasa ningefanya nini? Umesema nimeingia Illuminati na nguo. Sasa mi ningefanyaje? Zinaendelea tu. Na hiyo Illuminati yangu.
Na sasa niulize Pastor, ni kweli venye umesema, hata nimeshindwa ulijua aje? Charles walikosana na Dr. Baraka.
Yeah.
Na Dr. Baraka wakati alitoka hapa, alitoka na fujo sana.
Yeah.
Alisema mtanitafuta kama shilingi kwa ya pili. Mtanitafuta kama shilingi. Vile unaweza ukagusa shilingi hapa uitafute, usukume. Kama kuna siku mic ilipotea, unaitafuta kama hiyo shilingi.
Na ndio maana nimetumwa hapa. Ndio maana nimetumwa hapa. Ndio maana sio ni, hiyo ni huduma yake my friend.
Tuende tumutafute. Tutaenda saa ngapi? Saa 6.
Unajua hata kwa mfano, saa imeenda.
Saa hii ni saa 6.
Hata kwa mfano mimi ni pastor, si ndio? Tukikosana na wewe kuna venye nitakufunga. Ndio maana ukikosana na kama unataka kuachana na pastor, wachana na usiongee juu yake. Unaona? Tena achana na yeye vizuri. Unanipata? Sasa huyu jamaa amekusaidia kwa 1 2 na umeona. Unataka kumdrop like eh? Kama nini? Kama tissue. Unajua umemdrop kama tissue. Eh? I don't know whether you're getting me. Kuna siku nilikuwa nasikia story, wacha nikwambie. Wakati mkati alikuwa na wana communicate na ile karatasi ambayo imefunika mkate. So karatasi alikuwa naongea. Wakati unataka kujua mkate penye imetoka ni karatasi. Kama unataka ukule mkate lazima uone iko ndani ya karatasi. Kama unataka kujua kila kitu ambayo imetumia nao mkate ni karatasi. Lakini mkifika kwa meza, karatasi choo, mkate kwa Blue Band. That is au ndio umetumia huyo kama karatasi ambayo imetumia. Wakati ulikuwa unataka kujua everything ni huyo. Wakati imefika ya kumdrop ni kama karatasi ya mkate. Karatasi inaenda kwa tumbo, kwa meza inakutana na Blue Band jam, lakini karatasi inaenda kwa takataka.
Kama tissue.
Haifai hivyo. Mtu yoyote ambao umesimama naye, wakati mnaachana, hakikisha mmemalizana vizuri. Ndio maana nimekuja mrudiane. Mkirudiana aende afungue. Are you getting that? Ndio mambo iendelee vizuri. Kila mtu amepewa kazi.
So kama saa hii Pastor nikuulize, Charles ni kama amekuwa stuck there. Tena shida tu nikiingia WhatsApp nione, kwa sababu tulirudi pale na bado sielewi.
Sisi ndio maana tulikuwa naomba kwa sababu bado uko na kazi mingi. I know it is very late, but itabidi at all cost tuende tupatane na tuongee na uchunge hii hasira yako na kichwa ngumu. Hata ukimwambiwa huwezi sikia. Sasa ukiamua uchiki simu, sini lazima turudi nyuma tuangalie huyu jamaa amepita na mimi wapi. Unaona?
Mister, kuna swali unataka kuuliza pastor kwa sababu hata nimechanganyikiwa. Naona ni saa 6 ya usiku na anasema lazima tuende kwa dokta.
Kwa Baraka.
Huyu pia sikuweza kukueleza.
Okay.
Is one of my team ambaye ama my student najaribu kummentor kwa hii kazi na najua Mungu atamsaidia na ataweza kuelewa.
Okay. Okay. Mimi najua tu chenye nataka kumwambia.
Mike tunaekanga hapa juu.
Okay.
Because of the sound, eh?
Mimi nataka kumwambia tu kabla hajaniambia. Huyu jamaa mi nilimwambia na alidharau. Huyu jamaa anakaa kama moto. Huyu jamaa na nilimwambia mtu yeyote mwenye amepigana na yeye anaisha.
Aha.
Kama umekosana na yeye, si you are a student. Ukikosana na yeye wachana na yeye. Wewe enda tu zako, usiongee vibaya kwa sababu mimi tumetoka mbali. Si nao kama karibu 4 years.
4 years now.
4 years. Tulianza mbali. Na nilimwambia ni Mungu ndiye amemweka hapa. Wewe utampiga na wewe utalala. Na yeye baada anaamka tena anaso.
Songa.
So hiyo ndio kitu. Nilimwambia alinicheka tu. Hata ile gari anavaa, anatumia, hiyo sio gari yake. Hiyo hata anafaa nipe. Hiyo sio class yake, aende kwa gari ya juu.
Rudia tena. Rudia tena hiyo point.
Nasema hiyo sio gari, hiyo sio class yake.
Msho tena ya mwisho.
Yeah.
Yeah. Hiyo sio gari lake. Hata anatufinya sana, inafaa songe juu atuachie hiyo. Unaona? Na tulimwambia tu utapata gari ndogo, utasonga. Si umeona hizo zote? Nasema tena, mwenye atakutana na yeye kwa vita, huyo ndiye atakaa chini na yeye baadaye anaendelea. Kwa hivyo tumetoka na yeye mbali 4 years. Na wenye walikuja mbio wote wamekaa chini na yeye bado anasonga. Ndio hata mimi namheshimu sana sababu wakati singeweza wakati nilikuwa naenda church nikitoka kuosha choo ni Mungu alimleta. Mimi nimeosha choo hapa Thika, si ndio?
True. Huo nikipata huyu pastor alikuwa anaosha choo.
Hapa. Yeah.
Zakajo. Wa?
Yeah.
Alikuwa anaosha za plot
Na tunaomba asubuhi.
alikuwa anatoa mia.
Tunaomba asubuhi, tunaomba jioni. Unaona?
Sasa ako na chachi yake na washirika pia. Na pia ukitaka kuwa mshirika wake pia.
Na anapiga suti.
Na unaona sasa ako na suti gani
Hii hata nimepewa.
Mungu alikuja.
Na Mungu anaweza badilisha maisha yako. Kuna wakati nilikuwa naitwa stima, stima. Iliisha mpaka hata kiganja ukitembea vizuri, tukitembea na wewe utasikia mtoto ananiita, "Mtu wa choo siku hizi uko wapi?" Namwambia niko. Sababu that's the name. So that's why nakwambia kazi ambayo Mungu aliweka ndani yake, mwenye atacheza nayo huyo ndiye atakaa. Hata mimi nikicheza nayo na mimi ni mpasa, unajua.
Hadi utaisha.
I'm saying you must respect your destiny connector.
True. So umesema jamaa ache kupigana Dr. Baraka.
Yeah. Yes.
Dr. Baraka ndiye solution ya mashida yenye tunapitia hapa kwa hii studio.
Yes. Yes. Na ni hasira yake. Najua akikasirika, what I do mimi nakata simu. Kwa sababu unajua is a destiny connector. Lakini unajua kuna watu kama Baraka, unajua hujua hasira ya mtu. Tuna deal na yeye. Lakini sasa okay, let me give you space you talk.
Okay. Sasa ningeomba pia kama inawezekana Baraka arudi kazini.
Yeah.
Ndio mashida yenye tunapitia hapa, akuja na solution yake.
Yeah. Yeah.
Juu wakati alikuwa tulikuwa tunapata wengi mtoto ameibiwa, anatupea direction.
Yeah. Yeah.
Mtoto ako wapi? Wenye tunaambiwa na hawa kasti wetu, kuna kitu naficha ficha.
Kama kuna kitu naficha inakuumiza. Unajipata mjikuno hata huna amani. Mpaka unaongea ukweli.
Ukweli.
Ukweli yako ndio inakutoa kwa shida yenye umeingia. So mimi ningeomba pia kama ingewezekana senior Baraka arudi.
Yeah.
True.
Mm.
May God.
Na nataka mtafute amani kwa sababu hata kazi yako nayo mbele ni kali sana, ambaye inafaa asolve hii iko hapa mbele inamgoja, na si mchezo.
Kwa hiyo safari ipo.
Na ukiona Pastor, you think Baraka atanisamehe?
Ndio maana tunaenda kuomba. Unajua there is power of prayer. Kuna ushindi. Kwa sababu kuna kazi, unajua Baraka haezi ombea mtu aokoke. Pia kuna venye ametuheshimu on the other side. Unaona? Nakwambia, unajua hii kazi yako si ya pastor, lakini umesaidia watu wengi kuliko mapastors wengi.
Ukweli.
Unaona? Kuna watu sahii wameingia kwa kanisa deep kwa sababu ya kazi ambayo Mungu amekupea.
So ule ni wa kufichua wafedhuli, wachawi, tunaweza kuwajua kwa urahisi.
Kwa urahisi, unaona? Hiyo ndio kazi yake.
Anawatesa. Kama unataka kuokoka, pastor anakuja na waombea.
Yeah. Hivyo tu. Kila mtu ako na department yake. Lazima tuishi. Unajua ndio maana Yesu alisema alipanda hii lakini using'oe yote, wacha mpaka wakati wa siku ya mavuno.
Because of that, kutoka hapa kwenda nisaidie na mic.
Yeah.
Kutoka hapa kwenda hapa Keno si mbali. Si hapa tunaweza chukua 30 minutes. Pastor, si tuende bana.
Yeah.
Hey. Kama ni ukweli.
Wacha kwanza tuombe.
Wacha tuende.
Yes.
Kuna haja ya kuwaste time kwa sababu Mungu ashanena.
Yes. Yes.
Na mimi siwezi pigana na Mungu.
Na naomba mwambie timu yako wakuwe na heshima na wafuate sheria.
Timu yangu. Wakikosa kufuata,
Watakuwa kile mtakuwa mnaenda tu.
so hata mimi nifuate sheria.
Mnajua tukifanya na wewe hiyo dhabihu tafuta.
So nianze kutafuta dhabihu.
Tafuta. Umalize hiyo shida. Wacha kusikia mambo ya watu.
Niingie live na courage.
Ingia live.
Watani support.
Fine. Ai, utaona. Yes.
Alafu wanipeleke kotini.
Wacha kotini utaenda. Kwanza wenye wako kwa ndani ya jela sio wezi. Wenye wamewekelewa.
So hata naweza fungwa niko tu sawa.
Saa zingine hata mtu anaweza fikiria nimeenda nimekutuma ufungwe, kumbe Mungu amekutuma huko.
Nikaokoe watu.
Kwa mfano, kabla tujaomba, Joseph alirushwa kwa kajela fungwe, kwenda huko ndio wawili wakaota. That is the book of Genesis. Mwingine aliota ameota anafinya msabibu hivi, mwingine ameota amebeba Joseph. Kumbe Mungu alituma Joseph huko. Wakati alifika kwa jela aka translate the dream na ule akatoboa. Na mwenye Joseph alimsaidia kwa jela ndiye alisema jina ya Joseph mbele ya Farao.
Farao.
So everything ambayo unaona ni mbaya, wewe enda jela uingie. Kwa hiyo jela ndio utapata mtu, kumbe Mungu anaenda kutumia huko jela kukuinua. Si mimi, si unaona? Unajua mwenye mama yake baba yake alinipea choo na osha, ndio mwenye ule dada anaitwa Elizabeth. Ndio tena, are you getting me? Si ningekataa choo, Mungu mmoja singepatana na huyu. Ningebeba hiyo mabarua yangu ya stima niweke mbele, niseme siwezi. Wenye waliniweka naosha choo, msichana yao, si unajua ule dada, msichana yao ndiye akajuana na senior, akasema kuna rafiki yangu anataka pastor, si tuende. Unanipata? I think you are aware of that.
I remember that.
Baba yake na mama yake, na niliosha mpaka wakanipea choo. So baadaye, are you getting that? So ningekataa kuosha choo, singepatana na senior. Wewe ambaye unataka kitu ya juu, enda tu, sisi tutaanza na hapa ya chini. Hapa ndio baraka inatoka.
Thank you, sir. Thank you, Pastor.
So God is God of drama.
Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Amahoera ngwatanĩro yawe tũre.
Na wendo
Warehe na ngwatanĩra.
na nĩ ũhoro.
Wama rũciaro wama rĩra.
Na nĩkĩo ndoka kuga mwĩhokage Ngai, tondũ mwamwĩhoka mamũtikerira, mũgũtũra mwendetwo ma nĩ Ngai witũ.
Yes.
Wewe unaimba na uende hosi bana.
Yes. So unaona point?
Yes.
So lazima urudi chini. Tusipende ya juu. Tuanze kitu, kila kitu chini.
Thank you.
Hata hiyo nimewahi sahau sana. Mule mama na baba yake, msichana yao ndio amefanya nikakua. Hata kuna siku nilikutana na huo msichana, nilimpea ngiri 2.
Thank you.
Nilimpea. Huyu jamaa ananijua. Mimi sirudiange nyuma. Huyo msichana mama yake ananipea cho na yeye ananirudisha kwa si. God is great and that is God.
Tukapatana hivyo.
Kwa hivyo we want to pray so that we move together.
Thank you so much.
Yes.
Keno si bari tutaenda.
Yes.
Hata kama ni saa 7, ni saa 7 inaelekea.
Okay.
Yo mabibi anyway.
Ngoje.
Aha.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tumeshukuru. Baba, tumesema ni asante. Asante kwa sababu tumeona maisha yote ni kama drama. Jehova, unapenda mtu ambaye amenyenyekea na ameanza na chini. Baba, kama sio ule msichana, kama sio hiyo familia Jehova kuniweka kwa hiyo choo, Jehova singepatana na msichana yao ambaye aliniunganisha na Senior. Na najua Jehova Senior pia umetumia anga yake na watu wengi Jehova wamepatana through Senior. Hata najua kwa mafans peke yao kuna wenye walipendana na wameoana kupitia ndugu yetu Senior. Kuna ndoa ambayo imesimama kupitia huyu ndugu. Ninajua kuna watu wamepata kazi kupitia huyu ndugu. Ninajua mambo mengi mengi imefanyika. Ninaomba Jehovah God, endelea kuinua Jehova chenye iko ndani yake, endelea kufunika hiyo Jehovah God, hata hiyo kesi akanayo kwa jela Baba, tenda miujiza Jehova, tawala kulingana na mapenzi yako. Hata mimi Jehova naomba unipee nguvu niendelee mbele, nisirudi nyuma. Jehova, kwa timu yake Baba waone mkono wako. Tuko na safari ya kutoka hapa Jehova kwenda. Tunaomba Baba, may you give us a traveling mercies and may you do a great things, oh Jehovah God. Tukifika huko Jehova, tupatane kimaneno, tupatane roho ya kuheshimiana Jehovah God, roho ya msamaha kati yetu Baba. Ukitenda Mungu tutashukuru. Hata Jehova, hiyo dhabihu ambayo wanataka ifanyike Jehovah God, kwa sababu mambo ni mengi na kuna vitu mingi ambaye Jehovah God anafaa afanye ili alete watu wengi kwako. Kubali Jehovah God, hata kama hakuna siku tumewahi ita huyu ndugu pastor, lakini tunamuita priest kwa sababu kazi ambayo amefanya it is like evangelism, anaita watu wengi kukuja kwako. Jehova, naomba usisahau nyumba yake na usisahau timu yake. Jehova, ukitenda Jehova nitashukuru na nitasema ni asante. Funika bibi yake na mtoto, funika hii channel yake Baba. Kuna anga ya kwamba hii channel itaanza kukuwa na program, morning program. Oh Jehovah God, morning glory. Jehova, kubali mapastors ambao watakuwa na kuja Baba, wasikuwe mapastors ambao wanataka tu kujiinua, lakini Yesu wewe ndio uinuliwe Jehovah God. Jehova, bariki watu wake wote, wafanyikazi wote wa hii place Jehovah God, katika jina la Yesu Kristo, na nimeomba nikiamini.
Amen. Amen. Amen.
Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
Yes. Yeah.
So I think my people, my guys, tukitoka hapa ni kama tunaelekea kwa Dr.
Yes.
Baraka.
Yes.
Ninajua kwake nyumbani.
Yeah, okay.
Nishamtembelea once na hata sitampigia simu kwa sababu nimempigia simu kadhaa na hajanichukulia.
Yeah.
So tutaenda tu tumpate abruptly.
Yeah.
Tukienda tumkose pia tutashukuru na tutarudi tena kesho.
Thank you.
Lakini kwa imani najua Mungu kama amenena lazima atatupa njia ya kumpata. Sawa sawa.
Thank you.
So my fans, stay tuned to top up your bundles, pay your wifi. Let us meet on the next episode.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.
Dave TV. Lift your head, let the joy run through.